Akatokea mtu mmoja aliitwa Daniel, akaingia sehemu moja panaitwa Babylon. Alipoingia Babylon, Daniel alikataa kula chakula cha mahali pale, kwa sababu alijua atakapoingia kula chakula cha mahali pale ni moja kwa moja anaenda kuikosa hatima yake, ni moja kwa moja anaenda kumkosa Mungu. Anakataa chakula cha mfalme. Ni kwa nini anakataa chakula cha mfalme? Kile chakula cha mfalme cha mahali pale kilikuwa kinamuingiza Danieli moja kwa moja kwenye kuabudu miungu ya mahali pale. Akashiriki chakula cha mahali pale, ni ameingizwa kuwa mtu mmoja wa mahali pale, na tayari identity yake kuwa mwana wa Israeli aliyebeba kusudi la Mungu kwa ajili ya kusaidia taifa linapotea. Akakataa chakula, akasema siwezi kula. Haleluya. Kwa sababu anajua kabisa chakula hichi kinahusiana na mambo ya kiroho. Esau hakujali, akasema hebu nipe chakula nisije nikafa. Lakini akala chakula, akapoteza uzaliwa wa kwanza ambao aliulilia kwa machozi, akuupata. Daniel akakataa kula kile chakula, akawa mwokozi wa mahali pale. Mungu akamwotesha ndoto, Mungu akampa maono. Oh my God. Hadi Nebukadnezar anasema tupate wapi mtu kama huyu pia ambaye Mungu anakaa ndani yake. Kwa watu wote ambao walikataa chakula cha namna fulani kwenye maisha kwao, Mungu aliwafanya kuwa ni watu wenye ufahamu zaidi, watu kuwa bora kuliko watu wengine. Haleluya.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy. Tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.